Maji au mnaonisikiliza, tumeingia sasa mwaka 2024, leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Mwaka huu ndani ya moyo wangu nimesikia kuita mwaka mpya wenye mambo mapya, na hasa nikizungumzia kwa habari ya hapa kwetu Tanga, sisi wakazi wa Tanga, nataka nikuambia kwamba mwaka huu mpya wenye mambo mapya usiache kuchangamkia fursa ambazo tunazo katika mji wetu wa Tanga. Mji wetu wa Tanga umepata baraka kubwa sana. Tuna ujenzi wa bomba la mafuta, tuna mji ambao unaweza ukafanya biashara, tunayo bahari ambayo pia unaweza ukavua kwa kufuata taratibu za kisheria. Ni mji ambao una fursa za kutosha kabisa. Kama mwaka jana na miaka mingine ulikuwa unakaa unaona kama unakaa kwenye mji ambao hauna fursa, nataka nikutangazie Tanga ni mji wenye fursa za kutosha kabisa. Huna sababu ya kulalamika kwamba huna kazi. Unaweza ukajiajiri mwenyewe, unaweza ukatumia hizo fursa zilizopo katika mkoa wa Tanga kupata ajira. Lakini pia tuna fursa kubwa sana, kuna ulimaji wa mashamba ya mikonge ni fursa ambayo pia iko katika mkoa wa Tanga. Fursa mbalimbali ambazo zinaendelea sasa hapa Tanga. Tunaona baadhi ya maduka yanajengwa, mahoteli mengi yanazidi kuendelea kuwepo hapa Tanga, hasa sana kwa ajili ya bomba la mafuta. Tuna wageni wengi wamekuwepo hapa Tanga. Sasa tumia hiyo fursa, mtu wa Tanga, kwa mwaka huu uanze mambo mapya, na huu ni mwaka mpya. Ninawatakia baraka za Bwana wakazi wa Tanga na kila mmoja anayenisikia. Mungu wa mbinguni awabarikini sana sana. Amen.
Kwa ujumbe wa mwaka mpya, mimi nimebarikiwa na nimeona ni Mungu amesema na mimi na amesema na kanisa. Mwaka mpya na mambo mapya. Ya kale yamekuwa, mambo ya zamani yamekuwa. Lakini ninapoingia katika mwaka wa 2024 ninamshukuru Mungu kwa sababu amenivusha katika mambo mbalimbali, changamoto mbalimbali za 23, lakini kwa neema ya Mungu nimeuona tena mwaka huu. Wengi walitamani kuuona, lakini tulianza pamoja, lakini ikawafika mahali wao hawakuweza kufikia siku ya leo. Katika maisha sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana za kimaisha. Mimi wakati ninakuwa hapo nyuma nilikuwa naona kama wafanya kazi au wanaofanya kazi mbalimbali, biashara na nini, ilikuwa sana asilimia kubwa ilikuwa ni wanaume. Asilimia kubwa ya wanawake walikuwa ni wa kukaa nyumbani na wakawa wanaitwa wamama wa nyumbani, japo hilo jina silipendi. Lakini jinsi ambavyo maisha pia yanabadilika kila siku, tumejikuta pia wanawake si wa kukaa nyumbani tena. Hata kama hakuna ajira ambayo umeajiriwa serikalini, mwanamke amekuwa akijiajiri mwenyewe kwa kufanya ujasiriamali. Lakini katika ujasiriamali tumekutana pia na changamoto kali, kwa sababu tunakopa mikopo mbalimbali, mingine inaitwa kausha damu, ina majina mengi. Lakini tumekuwa wanawake wameingia katika changamoto kutokana labda na familia na mitaji midogo, anapouza wakati mwingine anapata hasara, na wakati kuna familia ndani, ndio maana unakuta kumekuwa na madeni mengi, wanawake wanadaiwa na wamekuwa wakikutana na changamoto hiyo kali. Lakini niseme hivi kwamba si kukata tamaa, wawe ni wakanisani wasiwe wakanisani, lakini wanachotakiwa ni wasikate tamaa, waendelee na kufanya ujasiriamali, mawazo yao yafunguke, isikalie katika kukopa tu mikopo ambayo inaweza ikawaletea shida zaidi, lakini waone kwamba kuna fursa gani nyingine kama mwanamke ambazo anaweza akazifanya pasipo hata kuwa na madeni ambayo yanaweza yakamletea shida na kumkatisha kwamba asiendelee na biashara.
Kwa majina naitwa Yusufu Abdalla Yahaya. Ujumbe wa mwaka nimepokea kwa jinsi ya tofauti. Kwanza ni ujumbe ambao kama mtu ataushika kwa maana ya kuutendea kazi, ina maana unabadilisha maisha ya mtu, kwa sababu maneno yaliyokuwa yanazungumzwa pale inahusisha ya kale kupita, yamekuwa mapya. Ni vitu vingi vimezungumzwa ambavyo kwa kweli hata kama nikisema nieleze kimoja baada ya kingine, lakini itoshe tu kusema kwamba ni ujumbe ambao unampa mtu badiliko la kiroho na unampa mtu kusonga mbele. Lakini sio hivyo tu, unampa mtu kuonyesha kwamba unapiga hatua nyingine mpya ya kiroho. Unapiga hatua nyingine mpya ya kiroho kwa sababu ni ujumbe ambao unabadilisha fikra za watu, mawazo.
Lakini pia ni ujumbe ambao unahusisha kusahau mambo yaliyopita, kuanza upya katika upya wa uzima, kwa maana ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi niseme tu kwamba nimejisikia vizuri sana, na nadhani hata nikirudi nyumbani nitamshirikisha mke wangu na watoto wangu, kwa sababu nimepata badiliko kupitia ujumbe huu.
Kwa jina naitwa Priska Mligo au Mrs. Mligo, nasali kanisa la FPCT City Center Novelty. Namshukuru Mungu kuona mwaka mpya 2024 ni kwa neema ya Mungu tu. Tumeanza na ujumbe mzuri ambao unasema mwaka mpya mambo mapya. Mimi ujumbe huu umenimpaya sana kutokana na kwamba kuna mambo ambayo nimepita nayo katika mwaka 2023 ambayo yalinivunja moyo na kunikatisha tamaa, lakini katika mwaka huu wa 2024 wa mambo mapya nategemea kwamba nitamuona Mungu kwa viwango vya upya kabisa. Hivyo namshukuru Mungu kwa mtumishi wake ambaye amepata ufunuo wa ujumbe huu wa mwaka mpya na mambo mapya.